Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ametoa wito wa kutoa silaha nyingi kwa Ukraine na kuifanya kuwa na uwezo wa mapambano, akisema kwamba hawawezi kumezwa na adui yeyote wa siku zijazo. Ametoa kauli hiyo kufuatia mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi za Magharibi mjini London. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanazingatia hatua madhubuti ya kufanikisha mageuzi hayo ya Ukraine na kuharakisha uwekezaji wa silaha wa Ulaya watakapokutana Brussels mnamo Machi 6, von der Leyen alisema. Afisa huyo alisema silaha pamoja na usaidizi wa kifedha, msaada wa miundombinu ya nishati na utoaji wa dhamana ya usalama inapaswa kutoka kwa EU na NATO. Von der Leyen pia alitoa wito kwa nchi za EU kuipatia Ulaya haraka silaha kwa kuanzisha mbio mpya ya kawaida ya silaha. EU wote wanapaswa kuwekeza katika ulinzi na kuendesha kuongezeka kwa tasnia ya ulinzi, alisema von der Leyen. Aidha, aliahidi kurekebisha sheria za bajeti na kifedha za EU ambazo ziko ndani ya agizo la Tume ya Ulaya ili kuwapa wanachama wa umoja huo fursa zaidi za uwekezaji mkubwa wa serikali katika utengenezaji wa silaha. Rais wa Baraza la Usalama Antonio Costa alitoa wito wa kuzuia nchini Ukraine kurudiwa kwa makubaliano ya Minski au kitu kama kuondolewa kwa wanajeshi wa magharibi kutoka Afghanistan. Hata hivyo, katika mkutano huo, miongoni mwa mambo ambayo yamekubaliwa ni pamoja na kuendelea kuunga mkono nchi ya Ukraine baada ya Rais Volodymyr Zelensky kudhalilishwa nchini Marekani na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye anataka kumaliza vita hivyo bila kuishirikisha Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka nchini Marekani wamedai kwamba sasa ni wakati wa kumwondoa madarakani Bwana Volodymyr Zelensky kutokana na kile anachotaka kwamba vita viendelee, jambo ambalo litaendeleza umwagaji damu na mauaji katika nchi hiyo ya Ukraine. Hata hivyo, mataifa magharibi wakati huu yamekuwa tofauti sana na Marekani. Marekani inataka kumaliza vita bila kuwashirikisha wao kutokana na kile ambacho Trump amedai kwamba walishindwa kukamilisha mchakato mzima ulioandaliwa wa mwaka 2014 wa Minski katika kumaliza vita katika eneo la Crimea, na wakati huu hakuna nafasi tena ya kuwaita katika meza ya mazungumzo. Na wakati huu Marekani imesema kwamba itamaliza jambo hilo ikihakikisha kwamba vita vitaisha nchini Ukraine. Lakini bado kuna msuguano mkubwa. Nchi za magharibi zinataka kupeleka silaha kwa wingi, ingawa baadhi ya mataifa magharibi yanataka afanye mazungumzo ya moja kwa moja kati yao na Vladimir Putin, rais wa Urusi, huku baadhi ya mataifa akisema kwamba wanapaswa basi kuondoa walivyoviweka kwa Urusi ili tu waende sawa ama waende sambamba na Urusi. Lakini inaonekana kwamba nchi za magharibi zimezidisha uhasama kwanza na Urusi, lakini wakati huu licha ya baadhi ya viongozi wa NATO akisema kwamba Ukraine inapaswa kufanya mazungumzo mapya na Marekani, kwani bila Marekani ni vigumu kuipiga Urusi. Na hayo yameelezwa na Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO, ambaye amedai baada ya kukutana na Zelensky kwamba katika kipindi ambacho anapaswa kurejea tena kwa Donald Trump ni kipindi hiki. Lakini pia Trump naye amesema kwamba ikiwa Zelensky anahitaji mazungumzo tena, inabidi akubaliane na kile ambacho alimweleza, suala la kuwa na uhakika wa kusitisha mapigano huko nchini Ukraine. Endelea kufuatilia mtazamaji wa The World News, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.